Mimi Mufti Mkuu wa Zanzibar natoa wito kwamba Waislamu wote na Wazanzibari wote wajitokeze kwa wingi katika sensa ya nchi ya Tanzania ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Hili ni jambo ni muhimu sana, jambo ambalo kuwa litawawezesha viongozi wetu kuweza kutekeleza yale majukumu yapasayo juu ya wananchi wao, wakajua hapa pana shida gani, hapa pana shida gani, watu hawa wana tatizo gani na kijiji hiki kina tatizo gani. Jambo ambalo kuwa wakilijua na wakalitekeleza, ile dhiki na shida kwa wananchi itaondoka au itapungua. Katika Uislamu sensa ni wajibu wa kutekeleza yale ambayo kwa viongozi wetu wametuambia na watatuuliza siku ya sensa wenyewe, kuyajibu kama yalivyo, kama tulivyoulizwa ni wajibu. Ingawa sensa wenyewe ni sunna. Juu Muislamu kwa viongozi wake ni asamu wa taa, ni kusikiliza na kutekeleza yale walioamrisha viongozi ambayo kwamba yanaendana na maendeleo katika nchi. Na Uislamu, na haya sio kwamba labda ni ile miongozo au serikali za miaka hii tulionayo tu, lakini haya yalikuwa yako zamani. Tukianzia mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoelezwa kwamba alitaka Mtume sallam ajue hesabu ya Uislamu, akasema niandikieni mimi hesabu ya Uislamu wote, na katika riwaya nyingine nifanyieni hesabu ya Uislamu wote katika tulionao. Kwa hivyo masahaba wakafanya hesabu walionao na akaweza kwenda nao na kuwatekeleza shida zao ambayo kwa wanastahiki. Akajulikana nani yatima, nani mjane, nani maskini ambaye hana chochote, na Mtume sallam akaweza kuwatekeleza hayo kwa kupitia mali za Waislamu ambazo zinakwenda na zakati za Kiislamu.
Nitoe wito kwa Waislamu wote tushirikiane katika jambo hili, kwa sababu kushirikiana kwake ni kufuata maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia kufuata maelekezo ya Qur'ani. Na Qur'ani imesema, inamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wanazalna alaika alqur'ana tibyana likulli shay, na tumeteremsha kwako wewe Muhammad ubainifu wa kila jambo. Na Qur'ani hii imesema ma farratna fil kitabi min shay, hakuna jambo ambalo tumeliacha ndani ya Qur'ani. Maana yake leo kama inakuja sensa, halafu sensa hii ndani ya Qur'ani kwamba hakijaelezwa, maana yake Qur'ani bado kuna mambo hayamo. Ma farratna fil kitabi min shay, hakuna tulichobakisha katika kitabu cha Qur'ani. Kwa hivyo hata leo inakuja sensa, ukiitafuta ndani ya Qur'ani utaikuta sensa, kwa sababu Qur'ani hii la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid. Qur'ani hii dhalika alkitabu la raiba fihi, ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na wala hakina mazonge wala mgongano ndani yake. Kwa hivyo nitoe wito kwamba tujitahidi tushiriki katika jambo la sensa. Jambo hili ni letu, ili viongozi wetu waweze kutupangia mipango mizuri ya maendeleo, na sisi ndio ambao tutakaweza kuhesabiwa.